Habakuki 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Habakuki 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Kwa Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Amen. Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa kumetuleta ili tujifunze kwako. Roho Mtakatifu, mwalimu kweli, tufundishe mwenyewe ili tuweze kuyajua mapenzi yako, tupe ufahamu utokao kwako. Amen. Tuketi. Leo ni siku ya matengenezo ya kanisa, siku ya matengenezo ya kanisa, siku ya kukumbuka matengenezo ya kanisa. Matengenezo ya kanisa yanatokana na kanisa la Katoliki, kanisa la Roman Katoliki la wakati ule, ambalo lilipoteza mwelekeo, lilipoteza nuru yake katika kanisa kwa mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kanisa la Katoliki kwa wakati ule kulikuwa na upotoshwaji kwa neno la Mungu, kupotoshwa neno la Mungu, na hii ilitokana na watumishi wa kanisa kupoteza maadili yao, yani kujichanganya. Kulikuwa na upotoshwaji mkubwa wa neno la Mungu kwenye kanisa lile la kwanza. Lakini pili, Wakristo wa kawaida walipigwa marufuku kusoma Biblia, hawakupewa nafasi ya kusoma Biblia, na kwa sababu hiyo kukatokeza jambo kubwa la tatu ambalo lilikuwa ni utamaduni, mila na desturi za kipagani kuingiliana na Ukristo. Umeeleweka? Utamaduni, mila na desturi za kipagani kuingiliana na Ukristo. Kwa sababu hiyo Ukristo ulipoteza ladha yake. Kanisa la kwanza lilipoteza sifa yake ya utakatifu. Kanisa lilipoteza mwelekeo. Kanisa lilipoteza nuru yake. Ndani ya kanisa kulikuwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 31 ya mwezi wa 10 mwaka 1517 ndipo Daktari Martin Luther wakati ule alibandika hoja 95 kwenye mlango wa kanisa kuu kule Wittenberg, Ujerumani. Hoja hizo ziliamsha ari, zilikuwa kama moto, mafuta ya petroli yaliyowashwa ndani ya moto, yaliyomwagwa kwenye moto. Kulitokea changamko kubwa la watu waliounga mkono hoja za Martin Luther zile 95 na kusababisha mpasuko wa kanisa, kwa sababu wenzetu Dr. Martin Luther pamoja na wenzake Melanchthon hawakuwa na nia ya kuhama kwenye kanisa la Roman Catholic, lakini walitaka kuleta matengenezo ndani ya kanisa lile lile, kulirekebisha ili liweze kuwa na hadhi yake kama mitume walivyoliacha kanisa. Lakini Wakatoliki wakati ule hawakukubaliana na mafundisho ya Dr. Martin Luther. Waliyapinga yale mafundisho, lakini pia walimpinga Dr. Martin Luther mwenyewe. Hiyo ikawa ndio sababu ya kuanzishwa kwa kanisa la Roman Catholic. Bwana Yesu asifiwe. Samahani, ikawa ndio mwanzo wa kuanzishwa kwa kanisa la Kilutheri, sio Roman Catholic tena. Muda wetu hautoshi na mimi sipendi sana kuwachelewesha, lakini nataka niwakumbushe mambo machache kwamba jambo kubwa linalofanya makanisa mengi yapoteze mwelekeo wake ni kupoteza msingi wa kanisa. Kanisa limeanzishwaje? Na kama si kupoteza msingi wa kanisa, basi ni kwa sababu ya msingi mbovu wa kanisa linapoanzishwa. Ninaona msingi wa kanisa la Kilutheri ni mafundisho mazuri yaliyo bora, safi na sahihi dhidi ya mafundisho potofu ya kanisa la Roman Catholic. Narudia, msingi wa kanisa la Kilutheri ni mafundisho mazuri, bora, sahihi na safi dhidi ya mafundisho potofu ya kanisa la Roman Catholic. Huo ndio msingi wake. Kwa hiyo kanisa linapobaki kwenye msingi wa mafundisho sahihi, ndipo linapokuwa imara zaidi. Linapotoka kwenye msingi wa mafundisho sahihi, ndipo tunapojikuta kanisa linahitaji matengenezo ya mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaweza kuona kama mafundisho tunaposema sahihi, tunaweza kuona kama uongo, lakini nataka nikukumbushe kwamba na nikuhakikishie kwamba hakuna, sio kiburi kwa kusema hivyo, hakuna mafundisho sahihi zaidi ya mafundisho ya kanisa la Kilutheri. Sio kiburi nikisema hivyo, sio kiburi. Ukitaka kujua hilo, kaulize madhehebu yote, waulize vipi Martin Luther, uone wanavyomsemea. Hakuna dhehebu lolote linalopinga mafundisho ya Dr. Martin Luther. Hakuna dhehebu lolote linalopinga Dr. Martin Luther. Kwa hiyo zunguka uzungukako, kuna watu wanahama madhehebu, wanadhani akienda huko na huko anaweza kuyakuta mafundisho sahihi. Nataka nikuhakikishie, hakuna mafundisho sahihi ya kanisa kama mafundisho ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri. Amini usiamini. Naweza kukiri kwamba liko tatizo kwa sisi watumishi, iko shida kwetu sisi watumishi kwamba hatukuwafundisha ipasavyo. Kwa hiyo Kristo anapohangaika huko na huko, hatuwezi kuwalaumu sana, ila ni kwa sababu pengine hawakufundishwa ipasavyo. Ndio maana wanahangaika, wanatangatanga, wanaenda huku na kule, lakini wanaiacha hazina ya mafundisho sahihi ya kanisa la Kilutheri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amini usiamini, mafundisho ya Dr. Martin Luther ni mafundisho sahihi. Hivyo kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri limejengwa kwenye mafundisho sahihi, na pale ambapo tunajikuta hatuwezi kuishi kwenye mafundisho sahihi ya kanisa letu, ndipo matengenezo yanapohitajika tena ili kurudi kwenye misingi ya mafundisho yetu. Huenda kama leo Martin Luther angefufuka, angeamua kuleta matengenezo mapya ndani ya kanisa. Kwa nini? Yale yaliyokuwa yakifanyika ndani ya kanisa la Roman Catholic kwa wakati ule ndiyo tunayoyaona yakiendelea ndani ya kanisa la Kilutheri leo. Watu hawasomi neno la Mungu hata kama wamepewa uhuru wa kusoma neno la Mungu, lakini neno la Mungu hawasomi. Wakristo Walutheri wa leo walio wengi wanasoma meseji kwenye simu, wanachati sana, wanatumia muda mwingi kwenye simu, lakini sio kusoma neno la Mungu. Watu wengi hawana Biblia. Yuko tayari anunue simu ya 300,000, lakini akashindwa kununua Biblia ya shilingi 50,000. Watu wako tayari kununua Biblia ya 250,000, lakini sio Biblia ya shilingi 60,000. Moyo wa kusoma Biblia umepungua sana, na si tu kupungua, watu hawafiki kwenye ibada ipasavyo. Hamu ya kumwabudu Mungu, kiu ya kumwabudu Mungu inapungua sana kwa watu wa Mungu. Hivyo kanisa linahitaji matengenezo kwa upya. Lakini pia watu wanazo Biblia wachache, hata zile Biblia walionazo hawazisomi, ila wanasubiri kusomeshwa. Nikiwaambia kusomeshwa, maana yake anakaa na Biblia wiki nzima, anapokuja kanisani ndipo anaikunguta Biblia yake kuileta kanisani, na kanisani haruhusiwi kuifungua, ni mpaka ambiwe fungua Mathayo, ndipo afungue pale alipoambiwa fungua. Wakati ule kanisa lilipiga marufuku Wakristo wasisome Biblia, lakini leo shetani amewapiga marufuku watu wasisome Biblia. Kumbe basi leo kunahitajika matengenezo makubwa zaidi kuliko hata wakati ule wa kanisa lile la Katoliki. Maana wakati ule walikatazwa na watu wasisome Biblia, leo wamekatazwa na shetani wasisome Biblia, na shetani ana nguvu kuliko watu. Kanisa linahitaji matengenezo kwa sababu leo upagani na Ukristo umeanza kuingiliana sana. Mambo ya kipagani watu wanatamani kuyaingiza kanisani. Yako mambo mengi sana. Watu wametamani kuchanganya Ukristo na upagani viende pamoja. Mambo ya dunia, mambo ya huko duniani, mambo ya kisasa, mambo ya kutoka nchi za magharibi yana nguvu kubwa kuingia ndani ya kanisa na Wakristo kuyapenda yale mambo, na kiasi kwamba ukimwambia mtu ayaache Anaonekana mshamba. Lakini ukiyapima kwenye mafundisho ya kanisa unakuta sio mafundisho ya kanisa la Mungu. Kanisa linapoteza maadili yake kama ilivyokuwa enzi zile. Ndugu zangu wapendwa, matengenezo yanahitajika, lakini mahali pote panapohitajika matengenezo ni lazima yaanze ndani ya moyo wa mtu mmoja. Na matengenezo ni gharama. Matengenezo maana yake ni kumwambia mtu ukweli, na siku zote ukweli unauma, na siku zote mtu anayesema ukweli anachukiwa sana. Ni kawaida ya matengenezo. Yeyote anaweza kuambia ukweli huwa anachukiwa. Hebu fikiria hata wewe mwenyewe, ni watu wangapi wamewahi kuambia ukweli halisi juu ya maisha yako ukawachukia? Hebu fikiria, uliwapenda? Nasema naye amezidi, anajipendekeza, yeye anajua ndio mtakatifu, yeye anajua kuliko wengine, uniache, unikome. Watu hawako tayari kufanya matengenezo binafsi ndani ya mioyo yao. Lakini ni muhimu matengenezo kuanzia ndani ya moyo wa mtu mmoja, ndipo yaende kwenye familia, matengenezo yaende kwenye ndoa, matengenezo yaende kwa majirani, matengenezo yaende kwenye kijiji, matengenezo yaende kwenye usharika, matengenezo yaende dayosisi na jimboni. Kanisa zima linahitaji matengenezo, lakini lazima matengenezo yaanze na mtu mmoja mmoja. Njia moja wapo ya kuondoka kwenye uharibifu ni kutokukubali kuishi kwa mazoea. Yapo mazoea ambayo mtu akiyazoelea anadhani hayo ndio maisha sahihi. Ni lazima ukubali kuwa mtu wa kubadilika, badala ya kuishi maisha ya aina fulani maisha yako yote. Na bahati mbaya sasa, maisha hayo unayoishi ni maisha ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Sikia watu wengi wanasema ndio kawaida yetu, ndivyo tunavyofanya, ndivyo ilivyo. Kufanya kwa mazoea yako hakukuhalalishi wewe kwamba yale unayoyafanya ni halali. Kubali kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja akubali kufanya mabadiliko, na mabadiliko yaanzie ndani ya moyo wako. Mungu atubariki. Amen.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa, mnakaribishwa.